Kwa jinsi huyu binti anavyoshambuliwa huku mtandaoni, light kama angekuwa ni mtu mwingine mwenye roho nyepesi ama hana kifua cha kustahimili haya mambo, sidhani kama angeweza hata kuendelea kuwa mtandaoni, ama sidhani kama angeendelea kujifanya kuwa star, japokuwa sio kwamba yeye amejifanya. Unajua mtoto wa star naye ni star, na ndio maana hata Paula naye tumepata kumfahamu kupitia mama yake. Mama yake alishaanza kumtambulisha mitandaoni huku tangu alivyokuwa mdogo, na ndio maana hata sasa hivi ukizitafuta picha za Paula alivyokuwa mdogo unazipata. Na hata huyu mtoto wa Monalisa, namzungumzia Sonia, naye pia tumemfahamu kupitia kipaji cha mama yake ama kupitia umaarufu wa mama yake. Sema tu binti huyu amezua umaarufu mkubwa mara tu baada ya kushindanishwa kipindi kile na binti Paula, ilhali walikuwaga ni marafiki, lakini pia walikuwa wanasoma katika shule moja. Shida ilianzia pale matokeo ya form 4 yalipotoka. Bana, tukamwona Paula Chali, binti yule pale akafaulu na akawa anaringa kweli kweli. Vita ilianzia hapo na kila mmoja akataka kumjua who is Sonia. Lakini vile vile ni binti ambaye anajishughulisha na muziki licha ya kupigwa mawe mara kwa mara, muda mwingine anaambiwa na sauti kama chura, ana besi, ana mvuto wa muziki, lakini bado ameendelea kufanya kile ambacho anakiweza na anaamini kwamba atatoboa nacho. Hata kama asipotoboa, anatumia ile talanta ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ndani yake. Binti huyu kwa sasa yuko kule nchini Paris. Of course yuko sehemu fulani hivi amazing, na hiyo ni baada ya ile vita ya Ukraine kuwasambaratisha kule Ukraine. Ndivyo mama yake alivyomsafirisha kwa ndugu zake wengine kuelekea katika nchi za jirani ambazo atakuwa salama. Na unafahamu kile kipindi hakikuwa shwari kabisa. Mambo ni mengi sana, mtoto alishushiwa maneno, mama ndo usiseme. Na for the first time tangu vita ya Ukraine itokee miezi michache iliyopita, ndo ameweza kukutana na mama yake juzi. Sasa ni kwa nini nakwambia huyu binti anashambuliwa? Kuna posti fulani hivi ambazo amezishare binti Sonia kupitia kwenye Instagram page yake. I say, yaani utafikiri watu hawajazaa. Siku zote unaambiwa usitukane mamba kabla hujavuka mto, ama usitukane wakunga na uzazi ungalipo, kwa sababu wewe ni mwanaume ama ni mwanamke, huenda umezaa ama pengine ndiko unakoelekea. Leo hii ukajifungua ama ukamzaa mtoto afu ukasikia anashambuliwa, anasema kwamba yeye ni mbaya, anasema kwamba yeye pua yake sijui imekaaje, anasema kwamba masikio yake sijui ni nini, sauti yake kama chura. Unafikiri wewe ukijaribu kuvaa kiatu cha mzazi wake Sonia, ama ukijaribu kufikiria kwamba mtoto wako ndo anafanyiwa hivyo, utajisikiaje? Mara nyingi huwa tunaambiwa kile ambacho wewe mwenyewe hutaki kufanyiwa, basi usijaribu kukifanya kwa mwenzako. Sasa binti Sonia huyu hapa ameposti picha yake, slide kama zote zipo kama 6 kama sio 7. Then akaandika tu caption yake ya kawaida. Ni picha ambazo zinamuonekana. Fahamu Sonia ni mtu ambaye anapenda sana kuonekana natural na ana kirangi fulani hivi, ki black beauty fulani amazing. Na hata ukijaribu kuangalia misuko yake na kawaida ni mtu ambaye sawa anapenda fashion. Yes, sometimes tunaona kakitovu kake, si Paula tu bali hata huyo binti, lakini at least anajitahidi kwa habari ya vipensi pensi, sio sana kama binti Paula. Sasa mara baada ya kuandika hivi watu hawakuelewa muonekano wake. Yaani wamemsema jamani, wamemnanga huyu binti. Sema tu ndo vile si mtu wa kujibu sana. Light kama ndo angekuwa anasemwa hivi Zari, Elizabeth Michael, ama pengine nani huyu ambaye huwa anajibujibu, ambaye ana roho nyepesi ama Zari, basi hakika kingenuka huku mtandaoni, ingekuwa ni main topic. Kuna huyu hapa alimwambia unafubaa au hali ya hewa imekukataa. Yaani anasema kwa anamwambia huyu binti kwamba amefubaa. Sasa kufubaa unafahamu ni ile hali ya kwamba we ni mweusi, mweusi haueleweki ukoje, mweupe haueleweki, yani upo upo tu, yani kama ulikuwa ni mweusi basi unazidi kufubaa pale, kama ni kupauka, kama ni kuchakaa, ndo maana halisi ya kufubaa. Sasa huyu ni kama anasema kwamba ulivyokuwa huku Bongo ulikuwa unanawiri ama ulikuwa unang'aa kuliko huko uliko. Of course hiyo ni nchi ya baridi, alafu kama ni mtu haujaizoea ni lazima tu upate shida. Yes, kuna nchi nyingine ni za baridi, na nafuatilia sana Sonia, mara nyingi sana unamuona anapambana na baridi kweli kweli, lakini ndo hivyo. Huyu hapa na Sonia akamjibu huyu jamaa akamwambia, yani unatumia kabisa business page. Anamwambia unatumia kabisa business page, account yako ya biashara kuniambia mimi vitu kama hivyo. Kwa unaweza ukafikiria kwamba ni njia ya kutafuta pengine Wanunuzi ama wateja, lakini kumbe unajiharibia. Kuna namna ambavyo unapaswa vile vile kucomment kutokana na page yako wewe mwenyewe ama kutokana na wewe mwenyewe ulivyo. Lakini ndio hivyo, amejikuta anamwambia huyu binti anafubaa, huku akiuliza hali ya hewa imemkataa. Huyu hapa alicomment hapa akasema, sema huyu mtoto havutii, sura mbaya, alafu akacheka. Anasema kwamba huyu mtoto ni havutii, sura mbaya. Yani huyu ndo amerusha kabisa kombora, utajua wewe likupate ama lisikupate, utazika ama utasafirisha. Anasema kwamba binti huyu havutii, sura yake ni mbaya. Huyu anasema hivi, wewe makeup unapakwa au unajipaka ndugu? Maana du unatisha sana. Amwambia hivyo kwamba unatisha, na akauliza kwamba hiyo makeup huwa unajipaka ama unapakwa. Huyu hapa anasema hizo lipostiki nilizani ni ndevu. Jamani, mtu kapaka lipostiki alafu mtu anamwambia kama ndevu. Kwa hiyo lipostiki siku hizi zikakae kwenye, yaani ndevu siku hizi zikakae kwenye lips. Kama sio utani wa ngumi huu ni kitu gani? Kwa hizi ni baadhi tu ya message ama ni baadhi tu ya comments ambazo zimeshushwa hapa kwenye page ya huyu binti. Watu wanamwambia hiki, mara huyu anamwambia kile, kwa habari ya muonekano wake watu wamekuwa hawauelewi. Nakumbuka kuna kipindi alifungukia ile issue ya kuambia na sauti kama chura, sauti yake ni ya kukauka, lakini alikuja naye akatueleza hata kama nina sauti ya kukauka, unajua yeye ndivyo alivyo. Yes, yani ndivyo alivyo. Alafu mtu mwenye sauti ya kukauka eti sio kwamba ndo haimbi ama nini. Ukizisikia nyimbo zake naye anajitahidi kweli kweli na anaamini kwamba na ana vocal kweli kweli. Kwa ndo nature yake jamani. Huyo mwingine anamwambia hunenepagi why? Anamuuliza kwamba mbona haunenepi wewe mwenzetu jamani? Unenepa sikupenda tu. Wanasema huo wanja kwenye mdomo na nyusi siku nyingine usipake bana. Mwingine akasema shule ishakushinda sasa kudanga kwa wazungu tu. Haya, yale ambayo alikuwa anaambiwa Paula ndo haya. Huyu anaambiwa shule ishamshinda. Anaendaje sasa shule wakati vita ndo hiyo inaendelea? Of course wanasoma kupitia online, unaelewa eh? Yes, kwa sababu kule bado hali haijawa shwari na ndio maana bado yupo kule nchi nyingine na ndio maana hajarejea Tanzania. Sababu anasikilizia anaweza akarudi kesho afu kesho kutwa mambo yakawa shwari yakananilia. Kwa hiyo ndo hivyo, lakini hatuwezi kujua, pengine anatafuta utaratibu wa kuhamishwa chuo na mambo mengine kama hayo, kwa sababu issue inayoendelea Ukraine ni viral, alafu kadri siku zinavyozidi kwenda kuna matukio ambayo yanazidi kutokea, licha ya kwamba kidogo kumepungua pungua, si kama kipindi cha awali, lakini kuna namna fulani hivi ambapo usalama bado. Nafahamu kile kipindi pia alishambuliwa watu, si mlijifanya mtoto wangu hawezi kusoma bongo, kwamba bongo hapa leti kama ungempeleka EFM, CBE ama ungempeleka wapi, hayo hizo pressure ambazo zilikuwa zinakupata mtoto yuko Ukraine unalia class kwenye mitandao ungekuwa unazipata. Yani watu walimshambulia huyu mama, mama akasema nyie hamjui tu, yani hamjui, siku zote uchungu wa mwana aujuae mzazi. Na alifurahi kweli kweli mtoto huyu alivyonusurika ama alivyofanikiwa kuvuka boda na kuelekea katika nchi hizo zenye usalama. Kwa ndo hivyo sasa hivi kwa mama na mama yake kule alienda ili kusherehekea naye katika birthday ya miaka 20 na tukaona namna ambavyo anafurahi na kadhalika. Lakini leo hii kwenye hizi picha ameshambuliwa kweli kweli, ni kama vile ambavyo Paula anashambuliwa, mara ambiwe we naye, mara ambiwe hiki, mara kimepanda kimeshuka, lakini amezoea. Ndo hivyo unavyopaswa kuishi. Ukiamua kuwa star basi inabidi uwe na moyo wa chuma, maana hata ukijifanya tu unajibu basi kuna wale wengine wanasubiri ujibu, yani ulianzisha alafu na wao waanzishe waendeleze vita. Anyway, achilia comment yako juu ya hawa ambao wanamsema huyu binti. Lakini je, kwa upande wako muonekano wake una utazamaji ama unauonaje? Achilia comment. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.